Conor Gallagher ameondoka Uingereza kaenda Spain. Atletico wakamtangaza kwamba ni mchezaji wao kwenye mtandao, wanasubiria saini mkataba waweze kuifanya kuwa official. Cha kusikitisha ni kwamba leo ni siku ya sita, Conor anajiandaa kurudi Uingereza, hajasaini mkataba na Atletico Madrid. Watu wengi wanajiuliza ni kosa la nani? Chelsea, Atletico au Conor Gallagher? Mimi Big P hapa Darajani ninakuja kuwaletea sakata zima la Conor Gallagher. Nawapa stori nzima ili mashabiki wa mpira mjue kinachoendelea. Ngoma iko hivi. Chelsea ilitakiwa kuwauza wachezaji karibia wote, Mount, Maatsen, Conor, Trevor, Hall, wote walitakiwa kuuzwa. Conor pamoja na Trevor wakagoma kuuzwa, wakiamini wanaweza wakapigania nafasi zao pale kwenye timu ya Chelsea, kitu ambacho bodi ya Chelsea ililaani. Wanataka kuwauza, lakini Conor na Trevor wakagoma kuuzwa. Wakamwambia Pochettino, hawa jamaa watakiwa wakae bench kwa sababu watauzika, chezesha wengine. Poch naye akagoma kwamba mwenye uwezo atacheza. Kwa hiyo Chelsea nao ikamind Pochettino. Ndio maana baada ya msimu kuisha wakamwambia hawa watu lazima waondoke, kama unawapenda sana ondoka nao. Kwa hiyo Trevor na Conor Gallagher wakaambiwa watafute timu za kuwasajili. Sasa tunaachana na Trevor, tunakuja kwa Conor Gallagher. Aston Villa ilikuwa tayari kutoa pauni milioni 38, ikampelekea Chelsea hiyo ofa. Chelsea wakaikubali, wakampa taarifa Conor Gallagher kwamba ofa imekuja, iko vizuri kwetu, nenda Aston Villa. Conor Gallagher akagoma kwenda Aston Villa, na aligoma kwa wema. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, aliona Aston Villa ni timu ndogo, hata kama imefuzu kwenda UEFA. Cha pili, hakutamani kucheza dhidi ya Chelsea ndani ya Uingereza, ndio maana alitamani atoke nje ya Uingereza. Bodi ya Chelsea haina mambo hayo. Sisi tunachotaka ni hela. Maswala ukitufunga usipotufunga sisi hatujali. Lakini Conor aliweka ushabiki mbele. Kwa hiyo akaikataa ile ofa, akagoma kwenda Aston Villa. Chelsea ikamind kwa mara ya pili. Chelsea kaona isiwe tabu, kwa sababu muda wako unakaribia kuisha, utaondoka free. Saini mkataba wa miaka miwili ili tupate nafasi ya kukuuza vizuri katika hela ambayo sisi hapa itatufaa. Conor akagoma kusaini mkataba. Chelsea ikamind Conor kwa mara ya tatu kwamba uligoma kuondoka msimu uliopita, tumekuletea ofa nzuri ya Aston Villa, sisi hapa tupate faida, umegoma. Basi saini mkataba, sisi tukakuuza free, umegoma. Kwa hiyo bodi ya Chelsea ikaeka bifu na Conor Gallagher. Kwa hiyo ilikuwa lazima Conor Gallagher aondoke Chelsea kwa gharama yoyote. Atletico Madrid wakausoma mchezo, wakamfuata Chelsea, tunataka tumsajili Conor Gallagher. Chelsea ikakubali kuwauzia Conor Gallagher. Atletico akasema hatuna hela ya kumsajili kwa paundi milioni 38, sisi tutatoa paundi milioni 30. Chelsea ikasema hakuna shida. Wakasema pia hatuna hiyo hela yote, tutalipa kwa installment, kwamba kama tukimsajili kwa miaka 4 Atletico, hiyo 30 tutaigawa mara 4. Chelsea ikaona hamna shida, sasa tunataka tumuuze Conor Gallagher, hakuna shida. Wakasema pia hatuna hela ya kumnunua, nyie mnatafuta striker, tuna Omorodion hapa, tukuuzie wewe Omorodion, hela ambayo utatupa sisi hapa ya Omorodion tutaitumia kumsajili Conor Gallagher. Chelsea ikaona hakuna shida, hela hamna, ila tunataka tumtoe Conor Gallagher. Baada ya kukubaliana yote hayo, wakaenda wakamsajili Alvarez kutoka Manchester City. Chelsea ikashangaa, hawa jamaa walisema wanampenda Conor Gallagher, na zaidi walisema hawana hela. Wamepata wapi hela ya kumsajili Alvarez wakashindwa kumsajili Conor Gallagher? Lakini Chelsea ikatulia, ikakausha kimya. Atletico ilivyomaliza usajili wa Alvarez, sasa wakataka watuuzie Omorodion, sisi hapa tuwauzie Conor Gallagher. Chelsea ikagoma, ikamwambia sikilizeni,
Nyie mafala, kumbe hela mnayo. Sasa ngoma inaenda hivi:
hatutomsajili Omorodion,
kama mnamtaka Conor Gallagher, ekeni hela mezani,
msajilini. Sisi tukitaka mchezaji kutoka kwenu tutafanya dili tofauti na la Conor Gallagher. Tukiona hatutaki mchezaji.
kaeni na maisha yenu, si tuendelee na maisha yetu.
Atletico ikaona hapana, hichi kitu hakiwezekaniki.
Wakaambia sikiliza, tulishakubaliana. Chelsea akaambia tulikubaliana kwa maneno, sio maandishi. Nyie mlituambia hamna hela, kumbe hela mnayo. Sasa msajilini Conor Gallagher kama mnampenda kiasi hiko. Atletico ikasema poa.
Tutaenda kumfuata Kante.
Chelsea ikasema hamna shida,
Turudishie kijana wetu, ataenda kutrain na watoto wadogo, tutamuuza kwa hasara, lakini sio kwenu.
mkitaka tukae mezani tuuziane kwa pesa, mambo mengine yote yakae pembeni, mambo ya Omorodio sijui manani yakae pembeni. Atletico wakarudi wakatafakari, wakaona hapana, kuwa na Alvarez na Joao Felix kwa wakati mmoja ni hatari, financial fair play lazima iwale. Wakarudi tena kwa Chelsea, kuna Joao Felix hapa, tupe 80. Chelsea kaambia mna.
Tafuta bangi nyie. Nyie si mmebana kwenye engo.
Sasa sikilizeni, Felix tunawapa 65, 30 tunawapa mkononi. Hiyo 35 tutaivunja kwa idadi ya miaka atakayomsajilia Joao Felix, kwamba tukimpa miaka 7, hiyo 35 tunaigawa mara 7. Kwa hiyo Atletico akaona hapana, hiyo hela tunaitaka sasa hivi ili tuweze kuziba mapengo. Chelsea kaambia hiyo hela mimi sina.
Kama mnahisi kuna timu inaweza kumsajili kwa hiyo hela, nendeni.
Nani atakayetoa 80 kwa Joao Felix sasa hivi? Hamna. Nani atakayetoa 65 kwa mkupuo kwa Joao Felix? Hakuna. Ni Chelsea pekee, na tumesema tunatoa 30, 35 inakuja kwa awamu. Kwa hiyo badala ya Chelsea kubanwa kwenye ukuta, sasa Atletico ndo amebanwa kwenye ukuta. Gallagher angekubali kwenda Aston Villa, alafu kama anatamani kuondoka angeondokea huko, lakini kukubali kucheza katika michezo ya vita vya kisiasa vya usajili kati ya hizi timu mbili, Conor Gallagher ndo anayeumia. Watu wanadhania kwamba Chelsea anamfanyia fitna Gallagher, hapana, lakini hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Atletico inataka watu zidi akili, Chelsea kashtuka, imewazidi wao akili. Kwa hiyo ndo ngoma jinsi ilivyokuwa, tuone sakata litaishia wapi. Ni mi Big P, sign out.